Kremlin yasema hakuna msingi wa mazungumzo ya amani na Ukraine. Ikulu ya rais wa Russia, Kremlin, imetangaza kuwa kwa sasa hakuna msingi wa mazungumzo ya amani na Ukraine. Dmitry Peskov, msemaji wa Kremlin, amesema kwamba mashambulizi ya Ukraine yaliyolenga maeneo tofauti ya Russia hayakufanikiwa kama ilivyokuwa imepangwa na rasilimali za NATO zilipotea bure. Peskov ameongeza kuwa mashambulizi ya Ukraine hayakufua dafu kama ilivyopangwa na rasilimali za mabilioni ya dola za NATO zinatumiwa bila ufanisi na bila malengo. Msemaji wa ikulu ya rais wa Russia, Kremlin, amesema sera ya Marekani kuhusu Ukraine inakinzana na viwango vya kimataifa na itapelekea kuvurugika usalama zaidi barani Ulaya. Kuhusu shambulio la ndege zisizo na rubani za Kiev kwenye eneo la biashara mjini Moscow, afisa huyo wa ngazi za juu wa Russia amewaambia waandishi wa habari kwamba Russia itachukua hatua zaidi kujilinda dhidi ya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine. Ndege mbili zisizo na rubani za Ukraine zilizokuwa zikipanga mashambulizi mjini Moscow zilidunguliwa magharibi mwa jiji hilo mwendo wa saa 3:45 asubuhi Jumapili, Julai 30. Inasemekana kwamba hakukuwa na majeruhi katika tukio hili na kwamba imesababisha uharibifu mdogo kwenye majengo mawili ya ofisi mjini Moscow. Sasa nikupeleke katika uwanja wa kivita ambako huko yako mengi yaliyoweza kujiri. Kubwa zaidi kwanza, katika uwanja wa kivita, jeshi la Ukraine inaeleza kwamba limepoteza zaidi ya wanajeshi 20,800 na zaidi ya vifaa 2,200 vya kijeshi vikiwemo vifaru 10 vya Leopard kwenye kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema katika mkutano na makamanda wa kijeshi siku ya Jumatatu. Anasema katika mwezi uliopita hasara ya adui ilifikia zaidi ya askari 20,800 ikiwa ni pamoja na wafanyakazi 20,824 na vitu 2,227 vya silaha mbalimbali. Hapo ikiwa ni pamoja na mizinga 10 ya Leopard, magari 11 ya Bradley, mifumo 40 ya M777 ya Marekani na mifumo ya silaha 50. Vile vile bunduki za kujiendesha zenyewe kutoka Uingereza, Marekani, Ujerumani, Ufaransa na Poland. Mkuu huyo wa ulinzi alisema. Waziri wa ulinzi aliwashukuru wanajeshi wote wa Urusi walioshiriki katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine kwa utumishi wao, ujasiri na ushujaa. Shoigu alisema, hapo awali tulizungumza kuhusu baadhi ya matukio ya ushujaa, ambapo leo tuna makumi na mamia ya askari, maafisa na sajenti wanaostahili ambao hawatendi tu wajibu wao kwa heshima, lakini pia wanafanya kwa weledi wa hali ya juu. Wapiganaji hao wanaonyesha mifano ya hali ya juu kabisa, ujasiri, ushujaa na wacha nirudie taaluma. Kama Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilivyoripoti, jeshi la Ukraine limekuwa likifanya majaribio yasiyofanikiwa tangu Juni 4. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Shoigu aliripoti Julai 11 kwamba hasara ya jeshi la Ukraine ilikuwa imezidi 26,000 tangu Kiev ilipoanzisha mashambulizi yake ya kukabiliana. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisisitiza kuwa wanajeshi wa Ukraine wameshindwa kupata mafanikio yoyote katika maeneo yoyote ya mstari wa mbele. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wenyewe wa kivita huko na kusogezea bila kupepesa macho yale ambayo yameendelea. Vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vimeidungua ndege ya Ukraine ya Su-25 na kuangamiza ndege 23 za adui na kunasa roketi 12 za mfumo wa roketi uliotengenezwa Marekani wa HIMARS. Hiyo ni katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatatu. Kwa kuongezea, mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi iliharibu ndege 23 za anga za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani katika maeneo karibu na makazi ya Lysychansk na Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Donetsk, Soledar na Novopetrikovka na Staromalinovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Pologi, Chapayevka na Chubarevka katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vilevile jeshi la Ukraine limejaribu kushambulia pande tatu katika siku iliyopita. Konashenkov anasema kwenye kipindi cha saa 24 zilizopita vikosi vya kijeshi vya Ukraine viliendelea na majaribio ya kukera zaidi huko Donetsk, Donetsk Kusini na upande wa Zaporizhzhia. Vikosi vya Urusi vinasonga mbele kwenye eneo la Kupiansk. Timu za mashambulio za Urusi ziliendelea kusonga mbele karibu na makazi ya Kuziomovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk kwenye mwelekeo wa Kupiansk, Konashenkov anaripoti. Vikosi vya Urusi pia vilifanikiwa kuzima shambulio la adui karibu na makazi ya Novosyolovskoye katika Jamhuri ya Watu Lugansk, jenerali huyo anaripoti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimezima mashambulizi mawili ya jeshi la Ukraine na kuangamiza takriban wanajeshi 140 kwenye eneo la Krasny Liman.
Msemaji huyo anasema katika mwelekeo wa Krasny Liman, vitengo vya kituo cha kikundi cha vita, ndege za jeshi na silaha zilifanikiwa kuzima mashambulio mawili ya adui katika maeneo karibu na makazi ya Kreminna na Kuzmino katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Wanajeshi 140 wa Ukraine, magari mawili ya kivita, lori la mizigo, mtambo wa D-20 na D-30 Howitzer na mfumo wa mizinga Gvozdika ziliharibiwa. Kwa kuongezea, vikosi vya Urusi vimesababisha uharibifu kwa nguvu ya pamoja ya moto kwa vitengo vya jeshi la Ukraine la 21, 63 na 67 na brigade anga la 25 karibu na makazi ya Yampolovka na Torskoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Kozmino na Karmazinovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Vikosi vya Urusi pia vimezima mashambulio 11 ya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Donetsk. Anasema katika mwelekeo Donetsk, vitengo vya kundi la vita vya kusini vilifanikiwa kurudisha nyuma katika ulinzi wao mashambulio 11 ya Ukraine kwenye maeneo karibu na makazi ya Belogorovka na Berstovoe, Spornoe, Severnoe, Merinka, Vodianoe na Mayorsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vile vile ndege za Urusi na silaha za kivita zilishambulia wafanyakazi wa Ukraine na vifaa vya kijeshi katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita. Anasema ndege za kiutendaji za jeshi na mizinga ilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya Ukraine vilivyokusanywa kwenye maeneo karibu na makazi ya Kramatorsk, Novosilovka, Konstantinovka na Berstovoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Huu ni ule ukweli halisi ambao vyombo vya magharibi hautaki kuufunua, ila mimi nakuletea. Mashambulizi ya Ukraine kwenye daraja la Crimea yanathibitisha kwamba katika kusaidia utawala wa Kiev, Marekani na washirika wake kwa hakika wanafadhili ugaidi, Katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Nikolai Patrushev amesema. Patrushev alisema katika mkutano kuhusu masuala ya usalama wa Karelia huko Petrozavodsk kwamba mwandishi wa habari wa Marekani Seymour Hersh alisema akimnukuu afisa wa Marekani kwamba utawala wa Biden ulichukua jukumu muhimu katika mashambulizi yote mawili kwenye daraja la Crimea wakati ambapo teknolojia za Marekani zilitumika. Hii inathibitisha tena kwamba kwa kutoa msaada wa kifedha kwa serikali ya Kiev na kuendelea kwa silaha, vifaa, Marekani na washirika wake kwa hakika ndio wafadhili wa ugaidi. Hatua kama hizo za magharibi zinasisitiza umuhimu wa majukumu ya kuhakikisha usalama wa raia wetu ambayo yanatatuliwa wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, aliongeza. Kwingineko, operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi imeashiria mwanzo wa jambo jipya, kuundwa kwa wengi duniani, na ushindi wa Urusi dhidi ya magharibi huko Ukraine utaweka usawa wa kimataifa kwa ajili ya utaratibu wa ulimwengu wa polycentric, katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Nikolai Patrushev amesema Jumatatu. Anasema kwa hakika operesheni maalum ya kijeshi imezaa jambo jipya, wengi wa kimataifa ambao mataifa mengi ya dunia yanaonyesha utayari wao wa maendeleo ya kujitegemea kwa kutetea maslahi yao ya kitaifa na kuondokana na utawala wa Marekani na nchi zingine za Magharibi. Ushindi wa Russia dhidi ya Magharibi ya pamoja nchini Ukraine utatoa msukumo mkubwa wa mabadiliko zaidi katika usawa wa kimataifa kwa ajili ya mahusiano ya kuheshimiana na mazungumzo sawa, utaratibu wa ulimwengu wa polycentric unaotokana na tofauti za kitamaduni na ustaarabu wa dunia, alisisitiza. Vile vile, kukataa kwa utawala wa Kiev kufanya mazungumzo na Moscow kutawezesha Urusi kukamilisha kile kilichoanzishwa wakati wa operesheni maalum ya kijeshi. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema kupitia Telegram. Alisisitiza kwamba Urusi itafaidika kutokana na ukweli kwamba utawala wa Kiev umetoa fomula ya amani isiyoweza kuepukika na inakataa huku ikitokwa na povu chaguo lingine lolote la kufanya mazungumzo. Pia alielezea manufaa ya ukweli kwamba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametia saini karatasi ya kupiga marufuku mazungumzo na Urusi. Yote haya yataruhusu Urusi kukamilisha kile kilichoanzishwa wakati wa operesheni maalum ya kijeshi, Medvedev alisisitiza. Mwanasiasa huyo mkuu wa Urusi alibaini kuwa anazungumza juu ya mwisho wa serikali iliyoongozwa na Bandera na itikadi yake ya Nazi mamboleo pamoja na maangamizi ya kimwili na ya wanaharamu wote ambao wameua idadi kubwa ya raia wao kwa ajili ya pesa zilizoibwa kutoka kwenye nchi za magharibi na kutosheleza tamaa zao za wagonjwa. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.